Aha.
Wewe umekuwa ukiniita mapito mara nyingi sana, lakini tunakubaliana kwamba tusiongelee past.
Yeah. No, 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 no.
Lakini maswali ambayo yako general unaweza kuyajibu.
Atuongelee past. Atuongelei past, atuongelee past, lakini ukija kwenye namna ya malezi na makuzi, wanasaikolojia kila siku wanatuambia mtoto ili awe bora anatakiwa alelewe na baba na mama. Kwa hiyo tutegemee kuona baba mwingine ambao utawaletea watoto. Tutegemee kumuona Queen kwenye ndoa nyingine.
Hapana. Sifikirii mipango ya Mungu, lakini sifikirii ndoa kwa sasa. Yeah.
Upo kwenye mahusiano?
No comment.
Haya maswali ndo sitaki bwana. Upo kwenye mahusiano? Eti Feti?
Wewe uko kwenye mahusiano sasa?
Yeah. Nipo.
Kwa sababu gani?
Kwani mahusiano ni nini?
Labda wewe uniambie ambaye umeuliza hilo swali.
Wewe hujui maana ya mahusiano?
Sijui.
Hauna mpenzi? Hauchat?
Haiwezi kusaidia nikisema yes or no. Haiwezi kusaidia kwenye interview yetu. Niulize swali ambalo at least linaweza kusaidia. Pengine yule ambaye anatazama au anaangalia.
Hapana.
Sababu kuna vitu vingine viko so personal, viko ndani sana.
Lakini ukija kwenye personal Queen, Hadija njoo usimame hapa usome maswali. Mimi naogopa hata kuuliza. Maana nikiuliza ataona mimi ndo natunga. Watu wanauliza maswali hapa.
No problem. Niko kwenye kipindi kwa ajili yako.
Wanatamani kusikia namna unavolea watoto wako ukiwa kama single mother.
Hakuna utofauti mkubwa.
Ugumu, changamoto.
Zinakuwepo, lakini changamoto zinakuja kwenye kipindi chote. Hata ukiwa kwenye mahusiano, sometimes unaweza kuface mapito mengi. Unaweza ukawa uko single. Unaya face tu, unapambana nayo, hivyo unamshirikisha Mungu, saa ingine anakuongoza. Yeah. Wewe umesema ni rafiki yangu wa karibu. Hujui kama na mahusiano au sina? Labda nikuulize kwa sababu sisi ni marafiki tangu wadogo.
Mimi sijui, labda unanificha.
Oh, basi kama hujawahi kuona Zari basi.
Ndio maana nimemuuliza Feti.
Feti muulize.
Ndio maana nimemuuliza Feti.
Muulize Feti. Yuko na mimi almost every day, every time.
Eti Feti.
Kwa muda wa mwaka sasa na zaidi tunaenda. Lakini sio swali la muhimu na la msingi sana.
Ikitokea umesema hutaki mahusiano, hutaki ndoa.
Ndoa kwa sasa.
Kwa hiyo akitokea mwanaume anataka kuoa.
Yaani ni hivi, ukiona nimeolewa, ujue Mungu amepanga niolewe na ataipitisha hiyo ndoa. Wanasema ndoa si ni Mungu anaidhinisha. Yeah. Kwa hiyo huwezi wewe ukajiidhinishia au kusema labda nitaolewa au ikija sawa.
Sometimes unamisi Dr. Mwaka.
Tuzungumzie kuhusu Dr. Mwaka leo.
Swali liko hapa.
Tanzania, nchi yenye mandhari nzuri ya kuvutia.
Naona paka tangazo. Swali liko hapa. So mimi
Hatuzungumzie kuhusu yeye leo. Tuzungumzie kuhusu Queen na kazi zake na maisha yake hivyo.
una mpango wa kuwa mwanasiasa?
Hapana, sijafikiria. Siasa naona kama ni wito au kuna wengine wanapenda, wana fight for it.
Hakuna labda mtu yoyote alishai kukuambia labda una fit kwenye siasa?
Huwa naona kwenye comments nyingi, yeah. Lakini unaona mambo ambayo nayafanya ili kujipatia kipato, sometimes nasema sio kitu ambacho kiongozi anaweza kufanya. Yeah. So mimi naona bora ni stick kwenye matangazo, ni stick kwenye kazi zangu nazofanya, nisije nikajitoa kwenye reli. Yeah.
Ikitokea mama amekuchagua,
Mama hajawahi kupingwa.
unahisi unafiti wapi? Kwenye mkuu wa mkoa, wilaya, ubunge, waziri? Unafiti wapi?
Popote.
Mwanasiasa gani unamfuatilia sana? Na kwa nini?
Si rais wa nchi kwa sababu ni mwanamke, haijawahi kutokea Tanzania. Kwa hiyo namwangalia, nimemfollow kwenye page yake, naangalia Nyendo zake, naangalia vitu gani ambavyo anatufanyia. Huyo namba moja. Spika wa bunge pia mheshimiwa namfuatilia, nimemfollow, naangalia nini anafanya. Niko inspired zaidi na wanawake, viongozi wanawake, kwa sababu tumeshazoea kwamba wanaume wanatuongoza. Yaani tumeshazoea hivyo. Kwa hiyo when it comes kwamba kuna tofauti kidogo, basi hapo ndo pa kuangalia zaidi na kujifunza.
Kwa upande wa wanaume?
Kwa upande wa wanaume wako wengi wengi wao. Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Unamfuatilia Mheshimiwa Makonda?
Mheshimiwa Makonda kusema kweli nilikuwa namfuatilia kile kipindi ambacho ndo ameteuliwa tena, alafu alivyoenda Arusha nilikuwa naona, kwa sababu tunapita kwenye page ya Millard watu wengi, kwa hiyo nilikuwa naona kupitia hivyo. Yeah. He's doing well.
Yeah, okay. Sawa sasa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.